Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo Jumanne ya Septemba 28 mwaka 2021. Jina langu ni Ramadhani Shawali, na kwa kuanza naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema vigogo mtegoni, wapo mawaziri, ma-DC na ma-DED wapanga safu ya uongozi waonywa. Lakini inaendelea hapa inasema Rais Samia achukizwa na matumizi ya fedha za miradi, atoa maelekezo mapya. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Mwananchi ikiwa ni habari kubwa na ikimuonyesha Rais Samia. Habari nyingine inasema jinsi Mbowe alivyojifariji mahabusu. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Mongella aunda kamati mzozo ya wafanyabiashara. Ni habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 17 gazeti la Mwananchi. Mongella ajitosa mgogoro KKKT. Ni habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 19 gazeti la Mwananchi. Wahitimu wanapofanya kazi nje ya ndoto zao ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi Jumanne ya leo. Sasa niangalie katika gazeti la Majira, habari kubwa inasema Rais Samia apiga mstari mwekundu ni kwa watendaji wa serikali, ujenzi wa madarasa 15,000. Leo nikusomea habari hiyo kiundani zaidi ikiwa imedokezwa hapa, ambapo inasema Rais Samia apiga mstari mwekundu ni kwa watendaji wa serikali, ataka viongozi wapya alert kuleta matokeo, aahidi ujenzi wa madarasa 15,000, thamani ya baadhi ya masoko kugeuzwa kumbi. Ni habari ambayo naipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Makamba uonevu sasa basi TANESCO ni habari nyingine ambayo ipo kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Tunaambiwa hapa habari nyingine, NMB yadhamini mkutano mkuu wa uchaguzi alert kwa shilingi milioni 150. Ni habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 8 gazeti la Majira. Katika gazeti la Nipashe habari kubwa nasema Samia akerwa chanjo ya corona majumbani. Ni habari ambayo ipo hapa imedokezwa, ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Kuwatambua wakurugenzi DC wagombana, aagiza masoko yasitumike. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Askofu ampa rais kilio cha tozo miamala. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Nipashe. Shahidi aeleza koti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo ipo juu kabisa inasema mradi wa uwekezaji wa dola milioni 200 unavyoleta ajira. Ni habari ambayo naipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo habari kubwa inasema Samia acharuka, na imedokezwa hapa kwa vidokezo mbalimbali ambapo inaendelea katika ukurasa wa 2, lakini acha nikusomee kidogo. Samia acharuka, ataka thamani ya miradi, akemea viongozi wa unevu, ataja vipaumbele vyake vinne, madarasa 15,000 kujengwa. Ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Watumishi wa umma kuelimishwa kuchanjwa ofisini. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo. Atamka kampeni kubwa chanjo ya corona. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Sasa ni kamati ya gazeti la Uhuru ambapo unaonyeshwa hapa mduara na picha katikati ikiwa ni Mama Samia, huku kukiwa na madarasa, madawati, magari pamoja na maji au bomba la maji na barabara. Na habari ikipambwa zaidi ikisema pochi la mama limefunguka. Ni habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Lakini Dr. Gwajima atoa maagizo MSD NHIF, ukurasa wa 3 ndio nipata habari hii kiundani zaidi. RC Kunenge ataja mikakati kuharakisha chanjo ya Uviko 19. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Uhuru. Jafo atoa siku 45 kutengenezwa makontena ya mifuko ya plastiki. Ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Uhuru. Sasa nimalizie katika gazeti la Jamvi la Habari, hapo kwangu ndio gazeti la mwisho katika habari zile zilizopewa kipaumbele. Kabla ya kwenda katika kurasa za michezo, nimalizie na gazeti la Jamvi la Habari nasema Samia vipaumbele ni elimu, afya, maji. Ahidi kujenga vituo vya afya katika tarafa 250 zilizobaki.
Pia kujenga madarasa 15,000 yatakayomaliza uhitaji nchini. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Mpango aagiza ujenzi kiwanda Mwaseke Kigoma. Ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini Majaliwa asema Rais Samia ana miaka 10 kutuongoza. Asema ni utaratibu wa chama chao kumpatia rais miaka 10 kuongoza. Habari unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Watakaofaulu la 7 wote kuanza shule siku moja, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Jafo atoa siku 45 kutengeneza shehena mifuko ya plastiki, ni habari ambayo imeandikwa leo katika magazeti mbalimbali. Unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Sasa nigeukie katika upande wa michezo, ambapo kwa kuanza naanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ni gazeti maalum kwa michezo. Habari ikiandikwa hapo kwa maandishi kijani na njano, nasema tajiri asema Aucho Kaseke nao watangaza vita. Ni habari ambayo ipo hapa katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwanaspoti. Ni kauli za makocha hapa akisema Simba itarudi kibabe ligi kuu bara. Ni biashara dhidi ya Simba Sport Club leo Jumanne majira saa 10 jioni katika uwanja kule wa mkoa wa Mara. Habari nyingine inasema ligi kuu bara leo Jumanne ni Mbeya City dhidi ya Tanzania Prison majira ya saa 10 jioni. Na sasa nikamate gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, nasema 25 waitwa Taifa Stars kujiandaa dhidi ya Benin. Mtibwa Sugar waanza ligi kuu bara kwa kichapo. Ni habari ambayo naipata ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Majira. Lakini nikamate gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, anaonekana hapa mchezaji wa Simba akiweka mpira gambani. Simba Sport kuanza kutetea ubingwa. Kamwaga aachia ngazi huko Azam, yashika kwa Mbeya kwanza. Kude arejeshwa Stars kuivaa Benin. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa za nyuma kabisa gazeti la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa, habari kubwa ikisema Simba yaanza utetezi bara, Azam sare, Mbeya kwanza ushindi. Ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Kocha Prison atoa ubingwa ligi kuu bara. Ni habari ambayo naipata katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Habari Leo kurasa za michezo. Serikali yawashushia Ruvu Tava, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, Mbeya Kwanza na Mungo za peta, Azam FC ikibanwa ligi kuu bara, ni habari ambayo ipo katika kurasa za nyuma gazeti la Uhuru. Ansu Fati aota ubingwa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 22 gazeti la Uhuru. Taifa Stars ya moto kuifungia kazi Benin, ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Uhuru kurasa za nyuma kabisa. Simba na Biashara United, Taifa Stars inaongoza katika kundi J kwa pointi 4. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Uhuru kurasa za nyuma kabisa. Sasa ni kamate gazeti la Jamvi la Habari ambapo ndo gazeti langu la mwisho kwa siku ya leo katika kurasa za michezo. Taifa Stars kucheza na Benin Oktoba 7. Inaonekana hapa wachezaji wa Taifa Stars wakipiga jeramba kuelekea mchezo huo wa Oktoba 7 dhidi ya Benin. Mbeya Kwanza yaanza ligi kuu kwa ushindi. Habari nyingine ambayo naipata katika kurasa wa nyuma kabisa gazeti la Jamvi la Habari. Nimalizie na habari ya mwisho kabisa na gazeti la Jamvi la Habari ambapo tunaelezwa hapa Bob Marley unaulizwa, je, wajua alikataa kuandika urithi akiamini marasta hawafi? Ni habari ambayo naipata katika kurasa wa 22 gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kiburudani hiyo nimemaliza kwa siku ya leo, ambapo nimekusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali. Hivyo nakusihi basi endelea kuwa nasi kutoka mida hii mpaka hapo siku itakapokwisha, ili uweze kupata matukio mbalimbali, habari za hapa na pale, lakini pia kupata matokeo ya mpira wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara ambayo inaendelea. Jina langu ni Ramadhani Shawali, tutakie siku njema.